Leo nataka niongee na wewe kwa habari ya hofu. Hofu ni roho mbaya ambayo ikimvaa mtu huleta mauti. Hofu ni roho inayoweza kumsababisha mtu asifanye jambo lolote lenye maana kwenye maisha yake, kwa sababu wakati wote anakuwa na wasiwasi. Mungu anamwambia Joshua, usiogope, maana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwenye Isaya anasema usifadhaike wala usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Hofu inapomtawala mtu husababisha madhara makubwa kimwili na kiutendaji, wasiwasi. Kwa hiyo hofu, mtu anapopata jambo lolote, kwa mfano magonjwa, anakuwa na hofu kwamba yawezekana huu ugonjwa utaniua. Yawezekana jambo lolote linaloweza kulifanya halifanyi kwa uhakika, akijua kwamba yawezekana jambo hili si mpango wa Mungu. Kwa hofu imekuwa ikitawala. Mimi nilipokuwa nimepata shida ya stroke, nimeugua, nilitawaliwa sana na hofu. Hofu ambayo ilinitawala ilikuwa ni hofu kwa habari ya kifo. Nilikuwa nikisikia sauti ndani yangu ikisema utakufa, utakufa, utakufa. Nilikuwa nikijaribu kupima pressure, pressure iko normal kabisa, normal kabisa, iko normal, lakini nilikuwa nasikia naumwa. Kifua changu kilikuwa ni kizito, vinyweleo vya mwili vilikuwa vimenywea. Kwa hiyo nilikuwa na hofu, chakula kilikuwa kinogi, hakiendi, hofu ilikuwa imetawala. Lakini niliendelea kumwamini Mungu kwa habari ya kwamba mimi ni mshindi, mimi nitapona, mimi nitafanikiwa. Nataka niongee na wewe, yawezekana ni mdhaifu, uko kitandani umelala. Hebu anza kukiri uzima, usisikilize hofu, usione jeraha ulionalo, hofu ikasema hili jeraha la kansa haliwezi kupona, kidonda cha kansa hakiwezi kupona. Usione jinsi mwili wako ulivyo. Mimi nilikuwa najitazama kwenye kioo kila siku asubuhi, nilikuwa nikiukagua mwili wangu, na jinsi nilivyokuwa nikiutazama mwili wangu kwenye kioo, kioo kilikuwa kinanionyesha mwili wangu umezoofika sana, mwili wangu umekuwa na udhaifu usio wa kawaida. Nilikuwa nikijichunguza, ninapochunguza nikikuta kitu chochote, iwe ni kovu, iwe kijipele, hofu ilikuwa inanitangazia, inasema hiyo ni kansa. Nilikuwa nikisikia hali fulani, hofu inaniambia hiyo ni sukari. Jinsi nilivyokuwa nasikia kwenye mwili wangu, kwa hofu ilikuwa inapiga kelele, inatangaza. Kila siku kulikuwa na tangazo juu ya mwili wangu, juu ya fahamu zangu. Kwa hiyo hofu ni kifo. Usisikilize hofu inayopiga kelele. Usisikilize hofu. Kazi unayoifanya usisikilize hofu. Biashara unayofanya usisikilize hofu inakutangazia utafilisika, hutafanikiwa. Kuna hali unayosikia, sauti unazisikia, kajiue, kajiue, kajiue. Hiyo ni hofu. Hofu ni kifo. Ikemee roho ya hofu, maana hofu ni shetani. Hofu ni roho ya mauti. Wote walioipokea hofu hawakuweza kuishi. Waliopingana na hofu walishinda, ndio walikuwa washindi. Hata Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto hawakuogopa ule moto unaowaka, bali walimwona Mungu anaweza kuwashindia katika huo moto. Nataka nikuombee wewe sasa, ili Mungu akupe neema uishinde hofu. Baba, ninamwombea huyu ambaye roho ya hofu imetawala, anaogopa kwa habari ya maisha yake jinsi yalivyo, kwa habari ya ugonjwa anaouona ni mkubwa, kwa ajili ya jeraha anayoliona. Yawezekana amepata ajali, yawezekana na kansa, yawezekana vipimo vimeonyesha kuwa yeye ni mgonjwa, ana ugonjwa usiopona.
Mimi nayesema au nayeomba, nilipooza kabisa, ubongo wangu ulisahau, ulipoteza kumbukumbu, lakini leo ubongo wangu unaweza kukumbuka kila kitu. Ninaomba ukamsaidie, naomba ukamsaidie huyu ambaye simjui, lakini anasikia na anaona anapotazama video hii na klipu hii, kampe nguvu ya kushinda hofu. Hofu iwe mbali na yeye, wasiwasi na mashaka viwe mbali na yeye kwa jina la Yesu. Mwingine amehangaika sana, anatamani kuondoka, kukimbia mji kwa sababu ya hofu. Nenda Bwana ukamsaidia na kumpa nguvu, awe na roho ya kuvumilia. Ninamwombea neema na nguvu ya ushindi katika jina la Yesu. Amen. Usiogope, Mungu amekushindia dhidi ya